Tulienda kwa kweli, lakini ilikuwa hairuhusiwi kwenda kumuona.
Hospitali ulienda?
Yeah, tulienda Temeke. Tulivyosikia ana hali mbaya sana, tulijitoa kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunapiga naye story, lakini hospitali alikuwa haruhusiwi kumuona mtu yoyote.
Ila ulivyofika ulimwona nani mara ya kwanza hospitali?
Tulikuta mume wake na watu wengine tofauti na mama mkwe wake. Tukafika tukampa pole mume wake kama jirani yetu. Basi
Na hospitali uliongozana na huyu dada au? Haya, na wengine hapa tunawaona ambao wengi wametembelea hapa msibani ni kama marafiki pia kama ndugu na jamaa ambao wanakaa huu mtaa. Wana mengi sana kuhusia na kuongea kwa kile kitu ambacho kimetokea na wameguswa kwa kiasi gani. Dada, habari?
Salama.
Pole.
Asante, pole na asante.
Pole sana. Haya, tunataka tufahamu ni ndugu yake au ni rafiki yake,
Mi ni jirani yake.
jirani yake?
Jirani yake tunaishi naye hapa mtaani. Tunaishi naye vizuri sana. Alikuwa pia ni mteja wetu.
Mteja wenu?
Kwa hiyo ndio hivyo, tuna duka hapa kwetu.
Mteja wa nini?
Kwa hiyo alikuwa anakujaga dukani, tunapiga naye story, tunaongea naye, mchangamfu, mcheshi, hajisikii, yani haringi. Kwa hiyo yani imetuma sana. Na tumesikitika pia.
Kwa muonekano wa picha zake mtandaoni watu wanasema kabisa huyu mdada inaonekana labda alikuwa analinga sana.
Hapana, alikuwa haringi. Yani alikuwa haringi wala hajisikii. Yani hapa mtaani alikuwa anacheka na kila mtu, anaongea na kila mtu. Japokuwa ni msanii lakini alikuwa haringi.
alikuwa ni mchangamfu, anapendwa na kila mtu. Kwa kweli mtaa wetu umetikisika kwa kifo chake. Hatukutegemea, na mtu ambaye anajuana na kila mtu mtaani. Yaani ni mtu anapenda kushiriki vitu vya mtaani. Kwa kweli wanatabata tulimzoea sana. Kwa hiyo
Ingawa kwa muda mfupi tu, maana inakadiria kama miezi 6 hivi.
ni kwa muda mfupi, lakini alikuwa ni mtu sana. Yaani mtaa umetikisika kwa kweli, na ndio maana unaona majirani wamejaa sana eneo hili, kwa sababu tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni msanii kwa wengine, lakini sisi kwetu alikuwa ni jirani kama jirani. Hajawahi kuact kama msanii katika maisha yake ya kawaida.
Kuna ule yani labda mtu ana kwa vile ni msanii basi ana act yani mpaka mazingira ya nyumbani hawe kisanii, mtaani hawe kisanii.
Hapana.
Hapana, kwa hiyo ilikuwa tofauti. Si wenyewe hatukutegemea kama anaweza akahamia msanii kwenye mtaa wetu na tukashirikiana naye katika kila jambo, iwe msiba, harusi, anakuwepo.
Na mlikuwa mnamfahamu kama ni msanii kipindi anakuja?
Ndiyo tulikuwa tunamfahamu.
Tulikuwa tunafahamu
Na hatukutegemea kama tungeishi naye hivi ambavyo tulivyokuwa tunaishi naye.
Kwa wasanii labda ambao walishakaa huu mtaa na yeye kuna utofauti?
kuna utofauti.
Kuna utofauti mkubwa.
Wengine unaweza ukaona wakipita tu, lakini yeye ni mtu ambaye sio kupita tu, ni mnaongea. Yaani anaweza akafika kama hivi kijiweni mmekaa na yeye anakaa, mnajumuika, mnapiga story, mnacheka hivyo. Ni mtu alikuwa wa kujitoa sana kusema kweli. Yeah.
Haya, kwa upande wenu sasa, mlivyosikia ile taarifa kwamba labda watu wachangie, yuko mahututi hospitali. Aha, na mwitikio kidogo ulikuwa mdogo tofauti na sasa hivi. Kwa nyinyi mmejisikiaje kama majirani na mlichukua hatua gani kipindi kile, labda hatua zile za kwanza kabisa?
Tulijisikia vibaya kiukweli, lakini taarifa hizo zenyewe tumekuja kuziona mtandaoni mwishoni baada ya kuwa hatumuoni hapa mtaani kwa siku kadhaa tukaa hapa hatumuoni. Kwa hiyo tulivyokuja kupata hizo taarifa na ndo yani ni kama majuzi.
Yaani taarifa tumezipatia mtandaoni.
Yani taarifa tumezipata mtandaoni. Baada kama juzi jana ndo tumepata taarifa hivyo tayari mtu amefariki. Lakini kwa upande wetu kama majirani mtaani tumetoa mchango kumchangia msibani.
Lakini mwanzo hamkutoa mchango wakati labda ule wanafanya donate ya hospitali?
Hospitali. Donate ya hospitali kusema kweli kwa mtaani, baada ya kuona siku mbili tatu hatumuoni, taarifa za ghafla tumezipata kwenye mitandao kwamba anachangiwa mitandaoni na nini, na hapo anapokaa kukawa hakuna mtu, kwa hiyo tukakosa mtu wa kumuuliza. Lakini kwenye msiba wake tangu jana tumeshiriki, tunamchangia, tunampa moyo mume wake, tupo hivyo, tunamsupport kwa kweli jirani yetu.
Kulikuwa na namba pale, kama majirani hamkuamua kupiga labda kujua utaratibu kwenda labda hospitali kumtembelea kama kawaida, majirani wengine wanavyoenda kuwatembelea watu hospitali, wanapeleka hata chakula.
Na Tulienda kwa kweli, lakini ilikuwa hairuhusiwi kwenda kumuona.
Hospitali ulienda?
Ya, tulienda Temeke. Tulivyosikia ana hali mbaya sana, tulijitoa kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunapiga naye story, lakini hospitali alikuwa haruhusiwi kumuona mtu yoyote.
Ila ulivyofika ulimwona nani mara ya kwanza hospitali?
Tulikuta mume wake na watu wengine tofauti na mama mkwe wake. Tukafika tukampa pole mume wake kama jirani yetu. Basi.
Na hospitali uliongozana na huyu dada au? Maana mnaonekana kama marafiki.
Niliongeza huyu ni ndugu yangu mdogo wangu kabisa.
Mlipeleka chakula hospitali.
Hapana, tulienda tu kujaribu kutoa support kama majirani zake na marafiki zake wa mtaani.
Poleni sana.
Asante sana. Asante tusha.
Na kuhusiana, nimeona kidogo mtandaoni watu wana kuhusiana na mtoto, wanasema na watoto wawili, wengine mtoto mmoja, tunashindwa kuelewa.
Kwa kweli tangu ameishi hapa alikuwa anaonekana mtoto wake mmoja yule mdogo. Ambaye ndo alikuwa muda mwingi yupo naye, anatoka naye, anarudi naye hivyo, lakini yule mtoto mwingine ni wa mume wake. Kwa yeye tangu tumeanza kumuona tumemuona na mtoto mmoja tu.
Yaani ina maana mume wake ana mtoto mwingine nje.
Yani mtoto ni wa mume wake, yeye ana mtoto mmoja.
Wana upendo sana.
Sana sana.
Sana, yani sana.
Tumeumia.
Kila sehemu walikuwa wanaongozana pamoja, wanashikana mikono.
Yeah, ukiwaona ni watatu, yani baba, mama na mtoto.
Ndio, yani kila sehemu.
Kila
Hamkuona labda wanaishi kisanii labda?
hapana,
Kwa sababu kuna hiyo Uswahili bwana kwamba wale nao wanajifanya wanashikana mikono kila sehemu.
Hapana, hatukuona hivyo.
tuliona ni upendo tu, mpendo mkubwa ambao kila mtu anatamani aishi hivyo na mumewe na mtoto wake.
Tuliona ni mapenzi.
Na umeolewa lakini
Ndio mimi nimeolewa, ni mke wa mtu.
ishi hivyo.
Naishi hivyo na mume wangu.
Swali la utani tu. Haya bwana, hao ndo majirani ambao tunafahamu na tumepata majirani kama wanne hapa wameongelea kuhusiana dada yetu jinsi alivyokuwa anaishi hapa mtaani Tabata hapa Kimanga. Kimanga mwisho shule hapa, shule ya msingi. Walikuwa wanaishi vizuri inavyoonekana, hawakuwa hawajibagui, hawajitengi mtaani, walikuwa wanaishi peace kabisa, tofauti na wasanii wengine wanafunga vioo. Wakiwa kwenye magari yao wanafunga vioo, lakini yeye alikuwa anaishi vizuri. Kwa hiyo na huu msiba umeupokea vizuri. Wameguswa kwa kiasi kikubwa na wanajitoa kama majirani kwa kiasi kikubwa. Hivyo kwa hiyo tutakuwa mwanzo hapa mpaka mwisho kuangalia kitu kinachoendelea na mpaka tutapomweka sehemu salama ndugu yetu. Pole.
Asante sana.
Wow, natumaini ya kwamba uko salama. Jina langu naitwa Prophet IPM. Usikose kufuatilia Foxe TV. TV ambayo hakika haitakuacha kama jinsi ulivyo. Mambo mbalimbali ya kijamii, historia, mikasa na habari na vitu vingi zaidi vinavyowahusu watu wote, hakika utavipata hapa. Endelea kuangalia Foxe TV uweze kupata mambo mazuri zaidi. Asante.